Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
The United States has the best military by far anywhere in the world. We have the best intelligence in the world. If Americans anywhere are threatened, we have all of those targets already.
Shirika la habari la Iran limesema bunge la nchi hiyo leo limeitaja Wizara ya Ulinzi ya Marekani kuwa ni kundi la kigaidi. Habari zinasema kwa mujibu wa kura zilizopigwa na wabunge wa Iran, idara zote na makampuni zenye ushirika na Wizara ya Ulinzi ya Marekani na makamanda wa Marekani waliopanga na kumuua aliyekuwa kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Bwana Qasim Soleiman wamewekwa kwenye orodha ya kundi la kigaidi. Hata hivyo, kadhalika kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Said Ali Khamenei ameidhinisha kukiongeza kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC euro milioni 200. Khamenei jana usiku aliidhinisha kutolewa fedha hizo kutoka kwenye hazina ya maendeleo ya taifa kwa ajili ya kikosi cha Quds cha Sepa. Aidha, katika kikao hicho cha leo wabunge wa Iran wamepitisha kwa kauli moja hoja ya kulipa kisasi ambayo itaandaa mazingira kwa Iran kulipiza kisasi dhidi ya Marekani kwa kumuua Jenerali Qasim Soleiman. Qasim Soleiman aliyekuwa kamanda mkuu wa kikosi cha Quds ambayo ameuliwa na jeshi la Marekani katika kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani. Hivyo kitendo hicho kimezidi kuchochea mgogoro ama bifu lililopo kati ya nchi ya Marekani na taifa la Iran. Ikumbukwe taifa la Iran tayari limepandisha bendera ya rangi nyekundu kuashiria vita na umwagaji mkubwa wa damu. Na tayari wabunge na viongozi wa nchi hiyo wameweza kuahidi kulipiza kisasi kutokana na kuuliwa kwa jenerali wa kikosi cha waandamizi wa Kiislamu. Na hayo ndiyo yaliyojiri katika matukio ya kimataifa, Iran pamoja na Marekani kutaka kuidhihirishia dunia kuwa wao wana kikosi kikubwa na wako katika mgogoro mzito sana. Iran na Marekani kwa sasa ndizo zimekuwa nchi zenye mgogoro mzito sana na kutishiana vitisho katika kulipiziana visasi katika vikosi vyao vya jeshi.